Imekataa ombi la mawakili wa chama cha wanasheria nchini LSK na mamlaka ya IPOA kuchunguza ama kumchunguza mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro kuhusiana na mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake na dereva wa teksi. Jaji Luka Kimaru hata hivyo ametoa fursa kwa Muhoro kuchukua muda wa wiki 2 jinsi alivyoomba kukamilisha uchunguzi wake. Nick Wambua ana taarifa hiyo kwa kina.
Mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Ndegwa Muhoro amefika mbele ya Jaji Luka Kimaru kuelezea juhudi za uchunguzi kuhusiana na mauaji ya wakili Willie Kimani, mteja wake Josephat Mwendwa na dereva wa teksi Joseph Muiruri. Muhoro alisema kuwa mshukiwa mwingine mmoja kando na wale watatu anatarajiwa kufika mbele ya mahakama.
We were dealing with the matter of abduction, but upon the discovery of the body of the deceased, my lord, I loped in the homicide team.
Mawakili wa IPOA na LSK wametia ripoti ya Muhoro maswali mengi, wakisema kuwa haikugusia maswala kama vile eneo la mkasa kuzingirwa na polisi, wahusika katika mauaji hayo kupokonywa silaha na mengine.
When the court sees a dead body, if it were to be brought, it cannot stop at that. It has a role of going to find out how did this body die.
Wakili Willie Kimani, Josephat Mwendwa na Joseph Muiruri walipatikana wakiwa wameuawa katika mto wa Oldonyo Sabuk katika kaunti ya Machakos, kisa ambacho kilichofuatiwa na kukamatwa kwa maafisa watatu wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Syokimau.
We are all concerned, we are all saddened that a young man, Kimani, on duty, trying to uphold our constitution, should die in such circumstances.
Hapo kesho mahakama hiyo itasikiza ripoti ya matukio ya upasuaji wa miili hiyo ambayo ilikamilika hapo jana. Aidha, Muhoro ameomba kupewa muda zaidi kutoa ripoti kamili, huku mawakili wakipendekeza uchunguzi wa kibinafsi. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.